Bunge la Mwananchi,
Embakasi
Embakasi chapter.
Embakasi chapter, Bunge la Mwananchi, Embakasi chapter.
Bunge la Mwananchi. Embakasi chapter. Bunge la Mwananchi.
Asante sana wanabunge, na washukuru sana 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 kushikilia hii bunge. Pia nataka kuwashukuru sana ya kwamba bila nyinyi mimi kama kiongozi wenu sina jina, na nataka naomba kwamba tuendelee hivyo, na wale ambao naona kuna pia wengine ambao wanajaribu kupiga fitina, tafadhali usijaribu kuleta fitina. Kama unataka kuleta fitina hapa, tafadhali rudi Jacaranda. Jacaranda ni kubwa kama eka 10 unaweza enda tu pale upige fitina yenu. Hapa the main agenda ambayo imetuunganisha ni maendeleo, na maendeleo isikuji kwa siku moja. Kama unataka handout iko 10,000 5,000 iko. Wakati unataka maendeleo ili tukue na motorbike, ili tukue na Uber, lazima tukue na kitu ambayo inaitwa subira na tukue na kazi ambayo inafanywa ili tukue na progress ambayo inafanya sisi kama wabunge la mwananchi ya Embakasi. Jacaranda imekuwa 9 years, wako na kitu, wana baskeli, wana mkokoteni, wana car wash, wana wheelbarrow, wana kijiko, kwa sababu hawana akili ya maendeleo.
Kuna hakuna hakuna
So tusijaribu kuleta vita na siasa duni ya Jacaranda katika kwenye Embakasi chapa. Hapa kila mtu ni muhimu ama ni dhamani kwa mwenzake. So tukiwa hapa tujaribu kufanya kazi ambayo tusaidiane sisi wote. Tuache ukabila, tuache chuki ndogo ndogo ambayo itatufanya hii bunge iende mbele. Tunapatana wanabunge. Jambo ambalo nataka kuzungumza leo, nataka kuzungumza kwa mambo ya jamii yetu ya Wajaluo. Tuko na viongozi ambayo Omolo akifanya na Ruto wanakuja kudandia, wanasema ni wao wamefanya. Mheshimiwa Waziri wa Fedha John Mbadi Ng'ong'o amekuwa mbunge miaka 10, 15, kama yeye ni mbunge wa Suba South. Leo hii ukienda kule kwao Tanga, Osaku, Osiri Road, sasa anasema kwamba ni yeye, si John Mbadi. Tuache kudanganya my friend. Ni Mheshimiwa Daktari Raymond Omolo na His Excellency William Samoei Arap Ruto. Tuache kudanganya ndugu zangu. Amekuwa mbunge, kwani wakati huo pesa haikukuwa hazina kitaifa? Pesa haikukuwa ya kujenga mabarabara? Si pesa ilikuwa? Sometime wache tuzungumuze kweli kama jamii ya Wajaluo. Hapa ndio tunafanya makosa kama Wajaluo. Unapata kwamba Kenya tunajua ni ugunism na matusi. Vitu mbili. Lazima tuzungumuze proper politics na siasa ambayo inatujenga. Therefore, mimi nataka kuomba Wajaluo wenzangu, let us work together on behind Daktari Raymond Omolo. Muda sikudanganya hapa. Muda anauliza, oh, mjukuu na sivyo Omolo, unakula Omolo, Omolo unakula wapi? Ukienda Luo Nyanza, wale wamama wajane, si Omolo amewajengea?
kweli.
Si Omolo amewajengea? Wale wamama ambao wanafanya biashara hizi ndogo ndogo, si Omolo amewapea pesa ya biashara? Ni nani ambaye amewahi harambee ya bodaboda Luo Nyanza? Si ni Daktari Raymond Omolo. Then mko hapa, governor ako na 20 billion pesa ya Migori County. Ochilo hawezi kuwa responsible, hawezi kuwa accountable ya 12 billion 4 years ya Migori County.
Home direct.
Hapa tuko hapa kubembelezana. Ile kazi inafanywa Migori County, Lichotaya Street, zile barabara zinajengwa, sorry, Karungu, barabara ambayo inapanuliwa. Ukienda mambo ya stadium ni Mheshimiwa Daktari William Ruto na PS Daktari Raymond Omolo. Mimi nataka kuuliza gavana wangu Mheshimiwa Ochilo Ayacko, pesa ya county 12 billion for 4 years iko wapi? Lazima tuambie kweli. Dawa hakuna, waguzi wanagoma. Kenya iko Migori kwetu ni vuvuzela, vuvuzela iko mingi sana.
Porobes.
My fellow Luos, mimi nataka kuzungumza wazi. Mimi siwezi bembeleza gavana wa Luo Nyanza kama hawezi kutufanyia maendeleo.
Kabisa, kabisa rais.
Sasa wanahang kwa koti zetu wakisema, oh, Ruto tu. My friend, the only man ambaye tunampigia two term, His Excellency William Ruto, kila mtu nyumbani. Aende cheze mama yako my friend.
Hadi Ochilo yako, hadi Ochilo yako.
Wanga
Kabisa, kabisa rais, wote wanaenda.
Kwa mtu asikudanganya hapa.
Wanga.
Mtu asikudanganya hapa. In Luo Nyanza, yule mtu ambaye anapigiwa mikono mbili ni mtu mmoja, His Excellency William Ruto.
Samoei Ruto.
Wengine nyumbani. Waende wacheze huko my friend.
Ochilo arudi Uganda.
Yaani ndugu yangu 46 million pesa ambayo kama anatumia fuel 46 million. Hiyo pesa inaenda wapi? Hiyo pesa inaenda wapi? My fellow Luos. 46 million hiyo ni fuel. Fuel aina gani?
In one month.
Kwani wanakimbia hadi usiku? Ama ni biashara gani wanafanya hivi? But pesa ya dawa hakuna. Then uko hapa mtu anakudanganya, Nyawangaya utanisamea. Leo utanisamea Nyawangaya, mimi ni rafiki yako, lakini mahali umekosa lazima nikulime proper. Tunataka accountability Luo Nyanza. Wacha tu hiyo jinga ambao wanasiasa Luo Nyanza wanatubeba tutoke bwana. Mjaluo mwanasiasa vijana wa Jaluo wanapewa 3,000. Kabila ingine wanapewa 100,000 milioni 1. Kwani sisi ni wajinga kiasi gani Wajaluo wenzangu? Tena unapiga makofi. Juzi, nataka kusema juzi wamepeana 2.9 million si Wajaluo. Then vijana wetu wanapewa 3,000. Then wanataka kutupanga nini? The only man ambaye atatupanga Luo Nyanza Daktari Raymond Omolo. Wengine hawatutambui. Kwani wewe simama kwa laini yako. Kama hujafanya kazi kwa bibi yako, enda nyumbani my friend. Enough is enough. It is our time Luo Nyanza. It is our time. Ni wakati wetu. Raundi hakuna Raila Amolo Odinga atakushika mkono.
Hivyo mwesh.
Hakuna. Kama mnajua Hunisum utuue Luo Nyanza. But amrudi kwa ofisi. Amrudi. We are tired. We are suffering. The only industry ambayo iko Luo Nyanza boda boda sector.
Yawa.
Graduate, dropout, boda boda.
Boda boda.
Hapo mwesh.
Then mko hapa ati we okay.
Waambie, waambie.
Hatuko sawa kama Wajaluo.
Hatuko.
Hatuko sawa ndugu zangu.
Hatuko.
Hatuko sawa.
Oromowa, oweo.
Sasa tunakuwa wapi? My friend, hii mambo ya kuonyesha unasema growth, hakuna tena sema growth unaweza.
Oweo ng'o.
Simama kwa maendeleo. Kama kuna enda ucheze na bibi yako.
Oweo.
Hiyo ndio umekula naye pesa zetu.
Ndio hiyo. Kota moreto waloko sianani.
Mimi kama mjukuu wa bunduki, rais wa bunge la mwananchi, I will support William Ruto and PS Raymond Omolo.
Joey!
Hao wengine siwatambui, waende wakienda my friend.
Joey! Joey!
Uganda. Chilo Uganda.
Hiyo ni Luo Nyanza kwanza, nazungumza Luo Nyanza.
Luo Nyanza ndio tunazungumza.
Sijakuja Nairobi.
Hatujafika hapa. Tuko Kisumu dala kucha.
Nazungumza Luo Nyanza. We cannot allow some politicians,
Politician.
politician about the thugs, goons,
Hey.
Kama chila yako.
terrorists.
Hooligans.
Don't mention somebody name, my friend.
Criminal. Don't mention somebody name here.
Hapa tuko hapa kwa sababu uongozi mbaya ya kimabavu ambayo
Chilo
Wabiro gogi.
tunaongozwa 13 years, 14 years devolution Luo Nyanza. Ni nini imeletwa?
Hakuna.
Ah, tunaulizana nini imeletwa?
Kuna.
Waliopigania si Wajaluo.
Sisi ndio tulipigania devolution.
Nyong'o ndiye alikuwa pioneer. Nini Nyong'o anaweza kutuonyesha Kisumu? Ni nini?
Ah, Kisumu ni Europe.
My friend. My friend.
Wewe.
My friend. Ni nini Nyong'o anaweza kutuonyesha Kisumu?
Kisumu hata kuna hata industry ya samaki.
Hiyo Kisumu imejengwa na Uhuru Kenyatta, mambo ya handshake government. Hiyo tu Kisumu tu town peke yake.
Angalia industry ya omena. Industry ya omena.
Enda rural, hakuna. Ndugu zangu, enda Kisumu mahali kuna Nyong'o ni professor. Kuna hospitali ambayo haina maji, haina stima.
Seme. Wote.
Seme constituency.
Seme constituency haina.
Muhoroni constituency. Wakina mheshimiwa.
Bana, utuache. Mimi sina time ya kubembeleza kiongozi. Sikuli kwa kiongozi. The only man ambaye anaweza kuheshimu in Luo Nyanza ni Daktari Raymond Omolo.
Raymond. Raymond Omolo.
Enough.
Kende, kende. Oya su.
Omolo amefanya saa hii Wajaluo wanashimika. Hata saa hii mambo ya kitambulisho, nani anapigania? Omolo.
Raymond.
Saa hii mambo ya kuandikisha kura ni nani? Omolo.
Raymond.
Wao wanazunguka na ya kukula pesa ya kaunti, badala waseme waambie Wajaluo chukueni kura. Ati Ruto tutam, tutam ya nani?
Tutamia mama yenu.
Watapita nini?
Ango.
Mumeelimisha Wajaluo pia wachukue kura wapige.
Teacher D.
Nataka kuambia my fellow Luos, yule kiongozi ambaye tunasimama naye nyuma yake kama Wajaluo ni PS Raymond Omolo.
Raymond Omolo.
Kama huko kwa PS sikutambui, delete namba yangu, usinisaidie my friend.
Tukujui wakiai. Hata wekigochina. Hata mimi usiniombe.
Until when? CDF nikiingia kidogo ndio nikuje Nairobi.
Ingia.
CDF,
Saidii.
a man from Kiharu constituency, Honorable Ndindi Nyoro, anaweza manage kujenga masomo bora Kiharu constituency. The same CDF ya Kiharu ndio the same CDF Mheshimiwa Junet Mohamed ako nayo. The same CDF. The same CDF Ndindi Nyoro ako nayo, the same CDF Mheshimiwa Nyikal ako nayo, same constituency. Tunauliza, kwani Ndindi Nyoro CDF nini anafanya yenye inashinda Suna kufanya kushinda Seseme kufanya? Ni nini? Hao watu hatupendi. Ni Luo Nyanza utapata madarasa Haina dirisha, haina milango, pia ni ya udongo.
Ni ya udongo. Oger gi lowo. Oger gi lowo nyaka nyanyasi.
Then uko hapa hatunasema two term.
Uko hapo unasema
My friend, two term ni kwa mtu mmoja Luo Nyanza, William Ruto.
daktari na Daktari Raymond Omolo.
Hao wengine wote mtaanza kujipanga. Tunataka kuona maendeleo. We know capacity, kazi ya constituency, tunajua kazi ya county level. Hatuwezi danganywa, enough is enough Luo Nyanza. Tumedhulumika ya kutosha. Anataka kuambia Raymond Omolo, wacha tufanye kazi kwa behalf wa Jaluo. Sisi Wajaluo tunakuaminia kama kiongozi wetu. Mambo ya Nairobi Kanairo. Kama we si mwana Nairobi, uko na kili Oshago, rudi Oshago.
Exactly kabisa.
Kama we ni mwana Nairobi, we ni kiongozi, unataka kiti hapa Nairobi na uko na kili Oshago, rudi Oshago na kili yako. Nairobi tunataka kili ya Nairobi. His Excellency Governor Nairobi, Arthur Johnson Sakaja ni mzaliwa ya hapa. Sakaja amejua shida ya Nairobi. Ndio maana Sakaja alisema dishi na county inafanyika ifanyiki?
Inafanyika.
Inafanyika ifanyiki?
Inafanyika.
Huyu ni governor mzaliwa Nairobi, hana ukabila, anataka wana Nairobi wafanye nini? Wasaidike. Ndugu zangu, wacha tuzungumze kweli. Wewe kama unasema Sakaja ni mwizi, wewe ndio terrorist, kwa sababu tunaweza kuuliza umefanya nini?
Yeye ndio mwizi.
Hakuna.
Hakuna.
His Excellency Governor Nairobi, tangu achaguliwe Eastlando, maji sio shida Eastlando, hakuna. Ametatua tatizo la maji Eastlando. Mheshimiwa Governor, tangu achaguliwe tunaona jiji iko sawa. Then mtu anakuja kusema ati oh, Sakaja fanyi kazi, unataka kuja atandike kitanda ya mamako ndio ajue anafanya kazi, ama unataka kuja aoshe vyombo ya mamako ndio ujue Sakaja anafanya kazi, ama kuja fue nguo ya mamako ndio ujue Sakaja anafanya kazi. Lazima tulinde kiongozi wetu His Excellency Johnson Arthur Sakaja. Dishi na kaunti miaka 10, akimaliza miaka 10 Ruto akienda nyumbani, tunajipanga na Sakaja na Raymond Omolo hapo mbele. Wachini ufala my friend. Sakaja mikono mbili, unapenda upendi, mikono mbili.
Ni mbili. Sasa kaja ni tuta. Alinipea unga nikakula ugali.
Bwana, wachana mambo ya unga hapa. Gavana wetu leo hii unaweza ona jinsi watoto wa maskini hawateseki, wanakula nzuri, chakula safi, wanapewa matunda na Sakaja kwa shilingi 5. Then mtu anatuambia kipindi, my friend, 2027 wewe ukisimama na Sakaja, jua ya kwamba Sakaja kuna kura 500,000, wewe unaanza na yeye zero 500,000. Tukianza tuko na 500,000 kura ya Sakaja. His Excellency Governor, usijibishane na mtu, wewe endelea kuchapa kazi. Wachana wajinga wapige kelele.
Sakaja tuta.
Lazima tubadilishe sura ya Nairobi chini ya uongozi Mheshimiwa Johnson Sakaja.
Sakaja.
Hapa kuna kunegotiate. My fellow Kenya, tuwache siasa ukabila. Ule mama mjinga, ule mama pa akili nusu, anatokana na Jaluo. Wewe utapea mimba na Mjaluo tukue na adabu. Kama mimba ni unataka Mjaluo, tutakulazimishia kama dawa.
Unaenda na mtoto yetu.
Wewe ukicheza, unajua hata mtoto yuko ndani ya Mjaluo. Ndio maana uko na sera unatukana Wajaluo. Kama Jaluo alikuwa haukuwa mtamu ya Kunjaluo, unataka kulazimisha karani. Alikuonja akakupea mimba, shida yako.
Amekula cabbage.
Hiyo ni shida yako. Mimi siwezi tukana na Kikuyu. But wewe mama, shida yako na boyfriend yako Mjaluo mmalizane huko. Usilete mtandao. Tunaheshimu wa Kikuyu, Wakikuyu ni marafiki zangu, siwezi kufanya siasa ujinga.
Kabisa.
Wewe kama uko na siasa ujinga, peleka kwao. Enda ufanye siasa hiyo na Gachagua wa Mnyoro. Si ya hapa. Wakikuyu hawana shida na Mjaluo.
Kabisa.
Gachagua ndiye ako shida na Mjaluo. Hii shida yako pelekea baba yako ama bwana yako. Mkikuyu hatuwezi fanya siasa ya Mkikuyu. Ati Mkikuyu ni mbaya, Mkikuyu amefanya nini?
Si wabaya.
Wamefanya kazi gani? Wewe kama akili yako ni ndogo kama ya panya, kaa na akili yako my friend. Hauna bwana, hauna boyfriend, uko single mother, unataka kutuletea biashara yako hapa. Enda ufanye ujinga na malaya huko, si hapa. Wakikuyu si wa kabila. Na kama unataka mimba, tutakupea mimba. Asante sana, Mungu abariki.
By force.
Na Ochilo ni.